Alhamdulillahi alladhi yakhda'u liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yakhsha'u wa yarka'u man yasjud wa litibi munajatihi yasharu al-'abidu wa la yarqud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud. Subhanahu idha qusida bil amali suqul abdi innahu yaksud karamuhu sayyahu wala yahtaju ila an yuqala jud jud. Jaddid at-taslima li sifatihi mustaqiman jud jud. Man shabbaha aw attala lam yarshud. Ma jaa fi al-Qur'ani qabilna wa ma jaa fi sunnati falam nardud. Ama an taqula fi al-Qur'ani bira'yika fa innaka tabrud. Alaysa hadha i'tiqadukum ya ahla al-khair? Ana kayfa la atafaqadu al-aqaida khawfan min ad-dayr? Fa inna Sulaymana tafaqada at-tayra faqala ma liya la ara al-hudhud. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda man yurshidu bilwuqufi ila babihi wa la yashrud. Wa usalli wa usallimu ala an-nabiy alladhi qila lihasidihi falyamdud. Wa usalli wa usallimu ala hadha an-nabiy wa ala alihi wa ashabihi, khususan minhum Abi Bakr alladhi qila lihasidihi, Abi Bakr alladhi la zala fi qulubi muhibbihi farahat, farahatun lan tanfud, wa fi qulubi mubghidhihi quruhatun lan tanfud. Wa ala al-Faruq alladhi la zala yuqawwa bihi al-islam wa ya'dud, wa ala Uthman alladhi ja'athu ash-shahadatu falam yardud, wa ala Ali alladhi la zala yansifu bisayfihi zar'a al-kufr wa yahsud. Allahumma inni as'aluka an ta'ummana bimaghfiratin wa fadlin minka anta arhamur rahimin. Jaa Uqbatu ibn Rabi'ah ila Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqala lahu ya ibna akhi isma' minni fa innani sa'aridu alayka umuran la'allaka taqbalu ba'daha. Ndugu zangu Waislam, Uqba alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mjumbe kutoka kwa makafiri wenzake. Alipofika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, ewe mwana wa ndugu yangu, naomba unisikilize. Kwa hakika mimi nimekuja na mambo ambayo ni muhimu mno. Huenda ukakubali baadhi ya mambo nitakayokuambia uchague tukufanyie. Hapa ni baada ya Mtume kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunajua sote Waislamu kwamba makafiri wa Maka walikuwa wanaona dhiki kubwa kusikia kwamba Mungu ni mmoja na mtume wa Mwenyezi Mungu ndiye aliyechaguliwa kupeleka risala hii ya tauhid. Kanu yatadayaqun, ilikuwa ni kitu la yutiquna lahu samaan, hawawezi kukisikia. Na walikuwa wamefanya mbinu nyingi kwa ajili ya kumstopisha mtume asiseme maneno haya. Mmoja miongoni mwa mbinu walizozitumia ni kumwendea mtu mzima aliyekuwa anamlea mtume, ami yake Abu Talib. Wakamwambia, sisi tunakuheshimu, sisi tunakupa wewe cheo kikubwa, lakini mwana wa nduguyo Muhammadi amekithiri kuwatukana miungu wetu. Kwa hiyo tunakuomba kwa hisani zako, imna ibna akhika an sabbi alihatina, Tunakuomba mkataze mwana wa nduguyo asiwatukane miungu wetu. Ikiwa hutomkataza, hatua tutakayochukua sisi tunaijua sisi wenyewe. Abu Talib alipokwenda kumkanya Mtume, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kauli yake ni ile mashuhuri aliyosema, ya ammi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra wa ahlaka dunahu ma fa'altu. Ammi yangu, jamaa zako iwapo watanipa mwezi uwe upande wangu wa kulia, jua liwe kulia kwangu na mwezi uwe kushoto kwangu, hii ni zawadi kwamba nisiseme la ilaha illa Allah. Basi nakuapia sitoacha jambo hili mpaka nitakapokufa, nitaendelea kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alipotoka pale Abu Talib akapeleka salamu kwa makafiri, wakaondoka pale wakitafuta mbinu nyingine za mapambano dhidi yao na dhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo baina ya mtume na makafiri kulikuwa kuna siraun mustamirun bainahuma, siraun baina muaskari tauhid wa siraun baina muaskari shirk. Kulikuwa kuna msuguano kati ya la ilaha illa Allah na Muhammadur Rasulullah, na kati ya kauli ya makafiri na miungu wao Hubal na Uzza na Lati wa halumma jarra. Msuguano kati ya kilma cha tauhid na kati ya abatilul kafara. Sasa Walid Uqba ibn Abi Rabia alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, isma minni ya ibn akhi fa inni sa'aridu alayka umuran la'allaka taqbalu ba'daha, nimekuja na mambo wamenituma wenzangu na kuomba unisikilize, huenda ukakubali miongoni mwa mambo hayo. Sikilizeni ndugu zangu Waislamu, jawabu la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alijibu nini kumjibu Uqba? Akamwambia, qul ya Abal Walid, qul ya Abal Walid, sema ewe baba yake Walid, ana asma, mimi niko mbele yako na kusikiliza. Aina dua, aina alladhina yahmiluna risalata Allah, aina alladhina yatashabbahuna bimuhammadin nabiyillah. Huu ni ujumbe rasmi kabisa kwa kila mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huu ni ujumbe rasmi kabisa kwa kila mwenye kusema mimi ni daia. Daia ni yule mwenye kulingania waja wa Mungu waondoke kizani wende katika nuru. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume, jitu li ukhrija al-ibad min ibadati al-ibadi ila ibadati llahi rabbil ibad. Kazi yangu nimekuja kuwatoa waja kutokamana na ibada za waja kama wao, wende katika ibada ya kumwabudu Mola mmoja subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu bingwa wa maduati wote ambaye ni Mtume Muhammad anamwambia kafiri mkubwa Abul Walid, tena hakumtaja kwa jina, akamwambia qul ya Aqaba, sema ewe Uqba, unasemaje? Ingekuwa mimi ningemwambia wewe kafiri mkubwa unasemaje? Sema lilokuleta nini? Au ewe adui wa Mungu unasemaje? Mtume sala salam anamwambia qul ya Abal Walid fa innani asma, ewe babake Walid, sema mimi nakusikiliza. Wewe sasa hivi una mtoto, unapoitwa baba yake fulani, bila shaka kuna shuurun wa ahasisun ghariba tajiduhu au tajiduha fi qalbik, kuna hali ambayo sio ya kawaida ukiitwa Uthman au ukiitwa baba yake fulani.
Bila shaka kuna tofauti. Huyu ameniita kwa jina langu, lakini huyu ameniita babake fulani, amekutukuza. Sasa Mtume hakumwambia sema Uqba, akamwambia sema babake Walid. Unasemaje? Unahisi vipi ukiitwa babake Said au Khamis au Abdullah au babake Maryam au babake Fatima? Unahisi vipi neno hili linapotoka kutoka katika mdomo wa mwenye kukuita na likaingia katika masikio yako, ewe babake fulani sema? Unasema hivi. Ndivyo Mtume anavyomwambia kafiri huyu anaitwa Uqba ibn Abi Rabia. Sayyiduna Muhammad anamwambia sema babake Walidi na kusikiliza. Akasema ya Muhammad. Yeye hakumwita ya Abul Qasim, tizama, anamwita wewe ya Muhammad, ewe Muhammad, in kunta turidu bihadha al-amri malan, ikiwa umekuja hapa unatangaza hilo neno la la ilaha illa Allah, makusudio yako unataka pesa, faqul, tuambie, fasanajma'u laka al-amwala kullaha hatta takuna akthara minna malan, sisi tutachukua hatua za dharura za kukufanyia mchango, tukukusanyie mali mpaka uwe bingwa, hakuna mwenye mali kukuliko katika Maka hii. Wa in kunta turidu mulkan, na iwapo umekuja na hili jambo maksudio yako unataka ufalme na ukubwa, malaknaka alaina, sisi bila ya kupiga kura tutakuchagua kwamba we ni kiongozi wetu. Tizama haya mambo ndugu zanguni, ni mambo ambayo ndio yanayotubabaisha katika ulimwengu wetu wa leo, na ndiyo mambo aloambiwa Mtume achague kama anayataka, na ndiyo mambo ambayo binadamu yoyote anakwenda mbio. Kama ni kuua ataua kwa ajili yake, kama ni kuroga ataroga kwa ajili yake, kama ni kunyang'anya atanyang'anya kwa ajili yake, kama ni kudhulumu atafanya kwa ajili yake, kama ni kunyanyasa, kama ni kadha ni kadha, yote haya atayafanya apate pesa na ulua, awe mkubwa au awe tajiri. Wewe hujasikia mtu anaroga au anaua anashirikisha, bali anampeleka mwanawe mwenyewe alomzaa, akasema nimemtoa huyo kwa ajili nipate mali. Sasa Mtume anaambiwa na Uqba, in kunta turidu malan bihadha al-amr, ikiwa wewe kila siku unatusumbua kututukania miungu yetu, kumbe lengo lako ni pesa, sema bwana, mi bwana, mkinipa pesa fulani nitaacha. Na haya mambo hutokea kweli. Kuna watu wameshawahi kutokea na misimamo mbalimbali na kauli mbiu zao na harakati zao, lakini baada ya kuwagusa baadhi ya watu katika mambo fulani fulani ambayo waliona hatari inakuja, akiendelea huyu kijana kwa mambo haya, sisi tutakosa vitu fulani fulani. Kwa hiyo wanamfuata, wanamwambia kijana, sema unataka ngapi? Unataka kiasi gani? Kiasi gani unataka? Atataja tu, nataka moja iandamane na maziro 6, lakini isiwe T shilling, iwe ni dolari. Hapo mimi nitanyamaza, bila hivyo mimi nitawasumbua nyie, na si hapa tu, mtanipata changu kila usiku nitakuwa na waandameni. Basi akipewa 1 0 0 0 mpaka 0 la 6 atatulia. Wengine thamani ndogo tu wanakubali kuvunja harakati zao na wanarudi katika hali ambayo wanataka asiadu na mabwana wakubwa. Na hali hii si kwa harakati tu, bali huenea mpaka kwa baadhi ya watu, wawe wanaume au wanawake, wawe wadogo au wakubwa. Anapopewa ofa ya jambo fulani, basi naam, labda alikuwa ni malak min almalaika, unavyomuona wewe, atabadilika, atakuwa shaitanun rajimun, kwa sababu ya ofa ya thamani ndogo mno. Atakubali kuvunja utu wake, atakubali kuharibikiwa. Wanawake wangapi wanavunja ndoa zao kwa sababu ya ofa?
Wanawake wangapi wanaharibu heshima zao kwa sababu ya ofa? Ni wanawake wangapi wanaharibikiwa kwa sababu ya ofa? Yabnata akhi, ewe binti wa ndugu yangu, umekuja. Ibnata ammi, binti wa ammi yangu, unataka msaada, lakini na mimi nataka msaada kwako. Hii ni hadithi aliitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia yabna akhi a'tini min malillah, ewe ndugu yangu, nimefikwa na hali mbaya ya maisha, naomba nisaidie kidogo katika uwezo uliopewa. Amepewa uwezo mkubwa huyu bwana na mali nyingi, na ukipewa mali nyingi maana yake umepewa mtihani mkubwa, na hata ufukara ni mtihani mkubwa. Sasa unatakiwa usubiri ukiwa fukara na unatakiwa usubiri ukiwa tajiri. Tukisema subra haina maana ukiwa huna pesa ndo usubiri tu. Hata ukiwa nazo pesa unapaswa kusubiri, kwa sababu ukiwa na pesa utakuwa na mitihani mingi inakufuata kama hiyo, inapaswa usubiri kwa mitihani hii, usimuasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kaja mwanamke akamwambia, yabna akhi a'tini min mali llah, nimehitaji na shida na matatizo, nakuomba msaada wako. Basi akamwambia, basi ikiwa umekuja, mimi siku nyingi nilikuwa nakutaka, lakini ilikuwa sina nafasi. Leo umekuja mwenyewe, hata tumakkinini ala nafsik, mpaka na mimi uniridhie yangu ninayoyataka, nami nitakupa msaada wako. Angalia almar'atu sharifatu naziha, angalia mwanamke alikuwa ni muungwana, alijibu nini? Akamwambia, wallahi, ikiwa umepanga lazima unifanyie hivyo, siwezi kufanya. Mali yako kaa nayo. Alhurra tamutu juan wala taakulu bithadiyaiha, hakika mwanamke muungwana anakufa njaa, lakini hali kwa kutumia kifua chake. Lakini hali inapozidi kuwa mbaya, huwa na mitihani ni mikubwa zaidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoiona nia yako kwamba ni kweli kabisa, basi hutofikia katika lengo chafu wala lengo baya. Mwanamke huyu alikuwa mkweli, hataki kujiingiza katika maafa. Mara ya kwanza ameenda amemkatalia, mara ya pili amemkatalia, mara ya tatu amekubali, lakini shingo upande. Mwanamme akaona ni nafasi nzuri, akamwambia sawa, funga milango. Akaifunga. Akamwambia tayari nimeshaifunga. Akamwambia funga milango. Mwanamme anasema nimefunga. Funga milango, mbona nimefunga. Akamwambia hunaka babullah, kuna mlango wa Mungu hujaufunga, ufunge nao asituone. Akapata mawaidha, akasema yabnata akhi qumi, simama, nenda zako. Kwa nini? Kamwambia yabna akhi ittaqillaha wala tafudda alkhatama illa bihaqi, mche Mungu usivae pete ila kwa haki yake. Akamwambia mali nilokupa ni sadaka kutoka kwangu, na kitendo hiki sikifanyi tena, na kwa ajili hiyo basi nimerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama nia yake ilikuwa nini huyu mwanamke kuanzia mwanzo, na hata alipokuja kukata tamaa kwamba nitafanya angalau nipate ninachokihitaji, Mungu alimnusuru kwa upande mwingine, akamtia imani yule mwanamme, akaacha kukifanya kitendo kile. Lakini alihadaiwa kwa mali, kama wanavyojaribu kuja kumhadaa mtume kwa mali zao. Alihadaiwa, lakini ikhlasi ilimvua, ikhlasi ilimtoa katika mahala pachafu ikampeleka pazuri, na ikhlasi inakutoa mahala popote. Tizama Sayyidina Yusuf alipokuwa na ikhlas, Allah anasemaje? Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Rudi nyuma ya aya kidogo uone mauidha na mazingatio makubwa. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله إنه Rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Sayyidina Yusuf alipopata mitihani ile katika nyumba ya Aziz, Mwenyezi Mungu anasema ilifikia hadi karibu zaidi kutekeleza ubaya ule, hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbi, kama sikuona kumtizama Mola wake kwa macho ya moyo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua Yusuf kwamba ni abdun min ibadihi attuqa. Hapo hapo alivuliwa kulifanya jambo hili baya na ovu. Limadha? Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu ya ile ikhlas, ni mja wetu miongoni mwa waja wetu waliotakaswa. Mambo yao ya ikhlas yamewafanya wakatakaswa, hata wakifanya kitu wanafanya lillah, hawataki kitu chochote kingine. Hiyo ndio ikhlas. Wanasema siku moja alitembelea bwana mmoja kule Syria, akapata katika makabiri almuslimin, makaburi ya Waislamu, akaona kaburi moja limeandikwa jiwe lake, hadha qabru almiskiyi, hii kaburi ni kaburi ya muuza miski. Akauliza waliokuwa pale, ma qissatu qabri almiski, jamani, hebu nipeni kisa cha kaburi la muuza miski. Akaambiwa huyo hakuwa muuza miski, unataka tukupe hadithi yake? Akaambia nipeni. Akaambiwa huyu alikuwa ni kijana bai'ul mansujat, kijana ambaye kazi yake anauza vitambaa, material. Na muuza vitambaa mara nyingi wateja wake huwa ni wanawake. Basi alikuwa akipita katika vichochoro vya Syria anauza vitambaa. Siku moja akamuita mmoja miongoni mwa wanawake wa Syria, akamwambia aqbil alayya, hebu njoo kijana, nina haja ya kitambaa, ninahitaji shifoni au ninahitaji. Alipofika pale akamwambia ingia ndani basi, sasa tutauziana vipi hapa nje? Alipoingia ndani akamwambia basi funga na huo mlango. Akaambia mimi kazi yangu kuuza vitambara tu, mambo ya kufungiana milango haitowezekana. Alipokuwa anatoka akamkamata, akamvuta, akaufunga mlango mwanamke yule, akasema wallahi hajati, haja yangu sio vitambara kama ulivyoona, innama hajati ilaik, haja yangu mimi ni wewe. Imebadilika sasa. Unafikiri mimi nataka vitambaa? Sina haja ya vitambaa, haja yangu mimi ni wewe. Enyi wauza vitambaa, sualun gharibun yati ilaikum, suala hili linakuja kwenu. Akija mwanamke akakwambia mimi nimekuja, lakini sikuja kuuza kitambaa, nimekuja kwa ajili yako wewe. Kaifa takunu shuuruka wa ahasisuka, hivi shuur, hali yako, moyo wako itakuwa kuwaje? Taban, unajua we mwenyewe utakavyokuwa. Bali huyu kijana alipofungiwa milango akahawili kuondoka katika nyumba ile duna jadwa. Alipokuwa anataka kufungua mlango akamwambia intabi, tuliza akili yako nikuambie, fa innaka in kharajt, ikiwa utafungua mlango utoke, saunadi alaik, ntanadi niwaambie watu, laqad dakhala sariqun fi baiti, ameingia humu nyumbani mwangu mwizi na nataka sasa hivi kunifanyia mabaya. Sasa fungua mlango ufe. Kijana akatulia kidogo, akavuta mawazo, mtihani huu nitauokoka vipi mimi?
Akamwambia mwanamke yule, kwani unataka nini? Akamwambia, hajati antumakkinini ala nafsik, hajati antumakkini ala nafsi, haja yangu njoo huku chumbani kwangu. Akamwambia, tayari nimekubali haja yako. Akafurahi mwanamke yule, akaona ombi lake limeitikiwa. Unaonaje unapopeleka application unaomba kazi ukaambiwa tayari ombi lako limeitikiwa? Lakini hii ni application ya shaitani, ya kazi mbaya, ya kitendo ambacho la yaamaluha illa aljahala wadhalama. Alipofurahia kwamba nimekubali, akamwambia sasa nionyeshe chumbani kwako. Akamwambia ingia huku. Mwanamke amejiandaa kwa ajili ya machafu. Kijana akamwambia sasa na mimi naomba nikajiandae huko msalani. Akamwambia dunak, mbele yako msala huo. Akaingia ndani, akamwambia ya Rab, katika moyo wake anazungumza na Mola wake, yamenifika haya ya kunifika, ni mtihani mkubwa, lakini kwa leo ya Rabbi, kitendo nitakachokitenda naomba usinichukulie, nisame, kwa sababu nitafanya mambo hayajawahi kufanyika, lakini alimradi niokoke mimi na kitendo kama hichi. Akafanya haja zake, lakini baada ya kuflash haja zake ziende zinakokwenda, akazichukua akazipaka katika uso wake na mwili wake wote. Tasawar haja yako wewe unayoitoa ambayo hupendi hata kuiona au kusikia harufu yake, unaichukua unaweka katika uso wako kama podari au manukato yale ya aludi unayopeleka katika nguo. Inakuwaje hali hii? Ndio maana akamwomba Mungu mapema, ya Rabbi, nitakachokifanya usije ukanichukulia, kwani mambo ya leo yamefika katika hali ambayo siwezi kuyaepuka. Kachukua kinyezi chake akaingiza usoni mwake, mwili mwake, kisha akatoka, anamwambia niko tayari sasa, bi mkubwa, nimekuja kwa ajili yako. Mwanamke alifunga pua kutoka kule, akamwambia kumbe mwenda wazimu, ukhruj, toka zako, aje mtu mwenye akili. Watu wengine hata sijui mie wanaishiishi vipi. Mimi nafikiri mtu na akili zake kila siku, kijana handsome kama huyu, kumbe ana wazimu. Akatoka. Alipotoka akaenda nyumbani kwake akakoga. Alipokoga, akimaliza kukoga tu, unadhani Mwenyezi Mungu kitendo hiki atakiacha hivi hivi? Albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut. Wema hauozi, na chochote unachokifanya cha wema wewe ujue kwamba hakitopotea mbele ya Mungu, hakupotei kitu. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Anamwambia ukuta ulikuwa ni wa watoto wawili mayatima, baba yao alikuwa mwema, chini kulikuwa na hazina yao, nimetumwa kuujenga kwa sababu ihifadhike, na sikuyafanya haya kwa amri yangu, kaniamrisha Mwenyezi Mungu. Hii ndo tawili ya mambo ambayo hukuweza kuyavumilia. Wema wa baba yao ufanye mpaka ukuta uhifadhiwe, mali sije kapotea. Sasa huyu miskini kajifanya yeye kama ana wazimu mbele ya watu, lakini kumbe anajiokoa mbele ya Mwenyezi Mungu na adhabu kali. Kajitia. Kisha alipokwenda nyumbani kwake akakoga, baadaye akitoka tu msalani kwake akawa ananukia mafuta ya miski bila kujitia miski, hajajitia miski, kampaka miski Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi yuridu an yaqula nahnu nu'awwiduka bitilka ar-raihati al-qabiha birihi al-misk.
Sisi tunakubadilishia kama ulivyojitia manukato, kama ulivyojitia harufu mbaya kwa ajili yetu, na sisi tunakubadilishia, tunakupa harufu nzuri, ni malipo yetu. Ikawa huyu kijana akitoka kwenda kuuza vitambara vyake, kwa mbali watu wanashumu harufu nzuri ya manukato kabla hajafika, bila ya kujitia. Haya ni manukato kapewa na Mungu, hakujitia mwenyewe, hakutafuta wala hakununua. Ikawa naturally yake yeye ananukia harufu ya miski, na ni zawadi baada ya kujitia choo chake katika mwili wake kwa kukimbia kufanya kitendo cha zina. Enyi wauza vitambara, je, hali hii tunapoiweka katika vichwa vyetu tukaiunganisha na hali halisi ambayo sisi zinatukuta kwa kastama wetu hawa, wateja wetu hawa wanaokuja kununua vitambara, inakuwaje? Au ingelikuwa ni wewe ndo miski, ukaambiwa leo sitaki kitambara na kutaka wewe, ungesemaje? Zali, ungesemaje? Ngekewa, ungesemaje? Lakini miskini anasema ya Rabbi, nitatia kitu hiki kibaya katika mwili wangu niokoke na mabaya haya. Badala yake Mungu kampa miski, harufu nzuri ya miski, akipita kila mahali ananukia. Kwa hiyo alipokufa ndo ikaandikwa ile kaburi yake, hadha qabrul miski, hii ni kaburi ya yule miski. Ndo yule bwana akaelezwa habari na kisa chake, huyu kijana alikuwa hivi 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 hivi, hakuadaiwa na ofa. Sayyiduna Muhammad anaulizwa, madha turid, in kunta turidu malan jama'na laka al-amwala kullaha hatta takuna akthara minna mal, kama unataka pesa sema tutakupa. Wa in kunta turidu mulkan mallaknaka, na kama unataka ufalme tutakupa. Wa in kunta turidu jahan, kama unataka ukubwa wowote tuambie. Wa in kana hadha alladhi ya'tika ri'yan wala tastati'u an tamna'ahu an nafsik faqul fasawfa najma' laka al-atibba'a hatta nudawik. Na ikiwa haya mambo haya yanayokupata wewe ni ugonjwa, wewe una mashetani na majini, tunasikia mara nyingine unaanguka au unachukuliwa na hali ambayo sio ya kawaida, eti ule wahyi unaomjia mtume wakafikiria kama ana mashetani ana majini. Sasa kama ni hivyo, sema tukutafutie mganga akupunge, akupe dawa ili uondokane na mashetani hayo. Kwa maana nyingine tena wamemwambia mtume achague mali, achague ukubwa, au achague apelekwe hospitali. Tena ala hisabihim, wao ndo watakaokuwa wametamalak kwa vitu vyote hivi. Sayyiduna Muhammad akamuuliza tena, awaqad faraghta ya Abal Walid? Tena karudia kilima kile kile, je, umemaliza kusema ewe baba yake Walid? Uliokuwa unataka kuniambia umeshamaliza? Anahakikisha kwamba ameshamaliza habari yake, hajamwambia unanitukana, unafikiri mimi ni mtu cheap, natafuta pesa, unanitukana kwamba mimi nina majini na mashetani na marohani, unanitukana. Lakini mtume kamuuliza, wewe umemaliza? Kaambia naam. Kaambia basi fasma minni, kama umemaliza sasa naomba na mimi unisikilize. Nikamwambia kul ya Muhammad, sema. Sema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي Annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lilmushrikin. Abul Walid akafunga mdomo. Sayyidina Muhammad amemsomea hapa Suratu Fussilat, sura inayozungumzia yale anayoyasema sio mashetani, wala hakuja kutafuta pesa. Warawadathu aljibalu bi an takuna dhahaban faaba. Mtume aliambiwa na majabali, si tunataka tuwe pesa zako, dhahabu zako utumie. Akasema sina haja nanyi. Hakuletwa na pesa huyu, msimghuri kwa vipesa vyenu vidogo vidogo. Inma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hamim tanzilun min arrahmani rrahim. Hii Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Arrahman Arrahim, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan arabiyan, ni kitabu aya zake zimebainishwa, imekuja kwa lugha inayofahamika kwa wepesi, ambayo ni tajiri lugha hii kuliko lugha zote za ulimwenguni. Arabia, lugha ya Kiarabu. Liqaumin, ili hawa watu wenye kupelekewa kitabu hiki cha Qur'an, ya'lamun, wapate kujua haya yanayozungumzwa, wayafahamu vizuri. Bashiran, mimi nimekuja kuwabashiria watu wazuri. Wanadhira liqaumin yasmaun, watu wapate kusikia. Bashiran wa nadhiran, mahubiri ya kheri na maonyo ya kwamba mtu atakwenda motoni kama hatosikia. Hii ndo kazi yangu mimi. Lakini wao wakasema fi qulubina waqr, sisi tuna vizibo katika nyoyo zetu, katika masikio yetu. Qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqr, sisi tuna vizibo masikioni na nyoyoni, hatusikii chochote kwa hayo unayozungumza. Ndivyo walivyojibu wenzako. Mwisho akasema fa in a'radu faqul, wakiwa watapa mgongo hayo unayoyazungumza yeye Muhammad, waambie mimi andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa thamud, nimekuja kukuhofisheni ukelele na adhabu kama adhabu zilizowapata qaumi Ad na qaumi Thamud. Aliposikia hayo akasema basi basi Muhammad, akaeka mikono yake huko, akawa anakwenda mpole mbele ya makafiri wenzake. Alipofika wanaulizana, wanaambiana mabalu ma jaa biwajhin ghairin alladhi intalaqa bi laqad jaa biwajhin, amekuja na uso ghairu wajhi alladhi intalaqa min, uso aliondoka nao hapa mwingine, uso aliokuja nao mwingine, aliondoka hapa mwingine, na sasa amerudi hapa amebadilika. Na hivi ndivyo alivyokuwa akiwabadilisha watu Bwana Mtume kwa Qur'an. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Anasema hiyo Qur'ani aliyesomewa Abul Walid ingeteremshiwa majabali, yakaambiwa majabali, chukua Qur'ani ifanyie kazi, ungeyaona majabali yanasagika na kupondeka, yanavurujika kabisa kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuitikia mwito wa Qur'ani. Lakini mwanadamu anasema achana na hizo Qur'ani, hebu niwekee ile fimbo ya Mungu haina sauti, achana na Qur'ani hizo. Anataka fimbo ya Mungu. Ha? Na sijui nani kapigwa fimbo ya Mungu kati ya yule anayewabudurisha watu wanakunywa pombe kwa fimbo ya Mungu haina sauti, huku mtu anaburudika kwa fimbo ya Mungu haina sauti. Ni nani kapigwa fimbo ya Mungu kati ya wewe unawaburudisha walevi na yule unayemwambia fimbo ya Mungu unaiburudishia walevi wanakunywa, wanasema lete moja baridi moja moto. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaambiwa law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, kama Qur'ani wangepewa majabali, basi wangevunjika vunjika majabali kwa kuogopa Mwenyezi Mungu. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hii ni mifano tunawapa watu wapate kufikiria. Ikiwa jabali litavunjika liwe mchanga lisagike, je, mimi natakiwa niwe vipi? Amerudi katika sura nyingine, sio? Akamwambia, mbona umekuja hivyo? Akamwambia, bwana, mwacheni Muhammad. Muhammad sio mtu wa kawaida, na kheri alokuwa nayo Muhammad ni kheri yetu sisi. Ikiwa ni mkweli katika jambo hilo, sisi ndo tumepata, kwa sababu yule ni Mwarabu mwenzetu, ni kijana wetu, ni mtu wa mtaani Maka, ni kijana ambaye tumekuwa naye. Kwa hiyo ikiwa ni malik, mulkuhu mulkuna, ikiwa ni nabii, nubuwatuhu fakhrun lana. Ambia huyu tusimpige vita, huyu ni wa kumnyanyua sisi, huyu si wa kudamirishwa, huyu ni kupewa nyenzo, akapewa njia, akalifikisha neno alotaka kufikisha, tusimpigeni vita. Wale wakamwambia kesha kuroga, la ilaha illa Allah, kisha kuroga. Basi akamwambia hiyo ilikuwa rai yangu, na nyie angalieni rai zenu. Nini ninachotaka kusema hapa? Nasema ayuha duatu, adduatu jamu dai, na dai unasema wanachuoni wa lugha ya Kiarabu haitwi dai, inaitwa daiyatu, na daiyatu ni mubalagha, yani huyu ni mfanyakazi mchapakazi kwa ajili ya dawa, hodari. Daiyatu, mwenye kulingania. Ziangalie channel alizozipita Bwana Mtume anapokuwa anafanya hiwar, mjadala, dalo kati yake na kafiri, heshima na taadhima, mpaka kafiri amebadilika. Hakumtusi, hakumtukana, hakumkebehi, hakumfanyia khiana yoyote katika mazungumzo. Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Mwenyezi Mungu katuambia katika suratu Ali Imran, anamwambia Mtume, waambie enyi watu wa kitabu, wa Kristo na Manasara, taalau, njoni, ila kalimatin sawa'in bainana, kilma cha sawa kati yetu na kati yenu, alla na'budu illa Allah, tusimwabudu isipokuwa Mungu mmoja, wala nushrika bihi shay'a. Anamwambia njoni tufanye hiwar. Hiwari yenyewe kaambia Mwenyezi Mungu kamwambiaje? Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mungu kwa hekima na mawaidha mazuri, maneno mazuri. Bilmau'idha bilhikma walmau'izati alhasan wajadilhum billati hiya ahsan. Kaambiwa na Wakristo na Manasara, Mayahudi, Ahlul Kitab, zungumza nao kwa lugha nzuri. Ikiwa Wakristo na Manasara unaambiwa uzungumze nao lugha nzuri, je, Waislamu wenzako? Sayyiduna Muhammad anaambia aina dua, lisanu halihi yaqulu ayuha dua, enyi madai, enyi wapelekaji risala ya dawa, chukueni mfano huu, hiwari inavyokuwa kati ya mtume na makafiri. Angalieni na wasiomwamini Mungu, msiwatukane, watamtukana Mungu. Kaeni nao vizuri, waonyesheni njia nzuri ya Uislamu wapate kuiga, wapate kuona. Rasulullah alikuwa ni mfano wa mwanzo anaotuonyesha. Lakini mimi ndugu zangu Waislamu nasema ikiwa daia yeyote hatofukuzia kwanza baada ya shahada na mambo mengine muhimu, akaujaza moyo wake mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapitwa na vitu vingi. Na sio daia tu anayepaswa kuujaza moyo wake mapenzi ya kumpenda Allah, bali kila Muislamu anatakiwa awe hivyo mwanzo kabla ya kitu chochote. Ikishatokea kwamba ndani ya moyo wake anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuta kuna alamatu alkhairi zinazojitokeza na atakuwa mfano mwema. Na vile vile kutakutokea kitu kinaitwa ihsan, alladhi huwa an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mambo yako utakuwa wewe unafanya hata kama wewe humuoni Mungu, Lakini unasema Mungu ananiona mimi. Unamwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, kama humuoni yeye anakuona. Kwa hiyo kila kitu chake unakuwa mwanadawa anakuwa anamlinda Mwenyezi Mungu mpaka kila kitu chake kinakuwa kinaswibu, kwa sababu huwa maa Allah wa fillah wa billah. Hivi ndivyo alivyokuwa anasema Junaid. Junaidi ni miongoni mwa sufiyina walomtambua Mwenyezi Mungu vizuri. Anasema Muislamu anatakikana awe billah wa maa Allah wa fillah, awe pamoja na Mungu, kwa Mungu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mambo yake yote, fikra zake, kazi yake, harakati zake, kula kwake, kila kitu chake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Hapa Mwenyezi Mungu kajalia life yako yote, inna salati, sala yangu, qul inna salati wa nusuki, na ibada zangu nyingine, wa mahyaya, na maisha yangu yote, wa mamati, na kufa kwangu, lillah, hizi nimezipeleka kwa Mungu. Ya hubu fillah, kumpenda Mwenyezi Mungu kume hasiratun ala hadhihi alayati alkarima. Ndio maana Sayyidina Ibn Taymiyyah alikuwa akisema katika maneno yake matukufu yenye kupigiwa mfano, inna fil janna, inna fid dunya jannatun, inna fid dunya jannatan, hakika hapa duniani kuna pepo. Hapa duniani tunapoishi kuna pepo. Man lam yadkhulha, mtu ambaye hatoingia pepo ya hapa duniani, falyalam annahu lan yadkhula jannata al-akhirah, basi hatoingia pepo ya akhira. Hapa duniani kuna pepo, kama hujaingia pepo yenyewe hapa duniani hutoingia pepo ya akhira. Akaulizwa ni pepo gani hiyo? Akasema hubbullah wal unsu ma'a Allah, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtu kufarijika akiwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo yanayomfanya mtu akawa kana kwamba yuko peponi, kila kitu chake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana sahaba mmoja alipokuwa bustanini kwake anasali, kapita ndege katika bustani, mti mzuri, ametoka ndege mzuri pale, fataallaqat ainahu bitair, pale pale macho yake yakaganda juu ya ndege yule, na yuko ndani ya sala. Binadamu ni dhaifu kiasi gani? Ndege mzuri kapita katika bustani, kuna mambo mengi, basi akawa ni mwenye kuhadaiwa na ndege yule, macho yakawa yameganda, yanamtizama mdomo wake, ngozi zake, nini, mabele yake, sufi za pale pale akawa amesahau amesali rakaa ngapi. Alipomaliza kusali akarudi kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, laqad tasaddaqtu bustanan, hili bustani langu nimelitoa sadaqa. Akamwambia, mbona umekurupuka umekuja hivyo? Akamwambia, naam, kwa sababu ndani yake kumetokea ndege amenisahaulisha ni sala ngapi rakaa nimesali, limenifanya hili bustani nilichukie, kwa hivyo sitaki tena nifitinishwe kwa mara ya pili. Nimelitoa, nimempa Mungu. Basi lichukue lipeleke kwa yoyote unayotaka, ligawe katika sabilillah. Bila shaka hii ni pepo kweli kweli, kwa sababu kama sisi tunaona, nasema ana wazimu, anafanya vitu kama hivyo, ana wazimu. Eti tu kaona ndege kaingia katika mti fulani, macho yake yameganda, basi eti kasahau raka ngapi? Si binadamu anasahau? Wengapi tunasahau? Si hata Mtume alisahau, akauliza asadaqa dhul yadaini. Mtume alisahau, akauliza je, dhul yadaini kasema kweli? Ungechukua visingizio vya sheria wa bimandhuri alfiqhi. Kwa nini? Kwa sababu upate kukaa katika hali unayoitaka. Lakini sahaba anasema bustani silitaki tena, chukua ya Rasulullah. Haya ni mapenzi ya kumpenda Mungu yanachukua maamuzi kama hayo. Limadha? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wenye kuamini Mwenyezi Mungu mapenzi yao makubwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa duatu tukichukua hekima kama alizokuwa nazo Mtume, ulimwengu utabadilika. Tizama Mtume Yusuf alayhi salatu wassalam. Yusuf sote tunajua alionewa. Yusuf huyu akapewa mitihani mingi mpaka akafungwa jela miaka 7. Lakini alipofungwa jela, mfalme alomfunga Nabii Yusuf aliota ndoto. Qur'ani inasema Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin siman yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudr wa ukhra yabisat ya ayyuha almala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Mfalme kaota ndoto ng'ombe saba walionona wanatafuna ng'ombe saba zilizokonda na visuke saba vilivyojaa pamoja na visuke saba vilivyokuwa havikujaa vimekauka. Akataka kutafsiriwa ndoto yake. Kila anayeambiwa nitafsirieni ndoto, naambia qalu adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlam wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Ukamwambia wanachuoni wake, waganga wake, sisi hatuwezi kutafsiri ndoto za upuzi kama hizo. Wakagoma, hawana elimu, lakini wanatafuta visababu, sema ndoto zenyewe za upuzi kama hizo hatuwezi kuzitafsiri. Waqala alladhi naja minhuma waddakhara ba'da ummatin ana unabbiukum bita'wilihi faarsilun. Waqala alladhi naja minhuma waddakara ba'da umma, yuko mmoja alifungwa na Yusuf katika wale watu wawili, mmoja aliona kunguru au ndege juu ya kichwa chake anakula mkate, na mwingine akaona kwamba yeye amesulubiwa. Vijana wawili. Basi akawatafsiria ndoto zao, mmoja akamwambia wewe utasulubiwa, na mwingine akamtafsiria ndoto. Basi vijana hawa walofungwa na Yusuf, mmoja akamwambia wewe utasamehewa, kazi yako itakuwa kukamua mvinyo ya mtende au mvinyo ya zabibu, pombe. Wewe kazi yako itakuwa kumpa mfalme pombe, wewe utasulubishwa. Yule ambaye aliambiwa kazi yake itakuwa yeye ni kukamua pombe tu au atasamehewa baadaye, akamwambia mfalme, mimi naweza kukutafsirieni ndoto hiyo, lakini kwa sharti mnitume nikaisikilize, kwani kuleje ila yuko mtu alitutafsiria ndoto zetu na akasibu. Qur'ani kule ilisema wadakhala ma'ahu sijna fatayani qala ahaduhuma inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu at-tayru minhu, mimi naona nimebeba mkate na ndege anakula juu ya kichwa changu. Waqala al-akharu inni arani a'siru khamra, mwingine akasema mimi nakamua zabibu. Basi hizi tafsiri zao akatafsiri, akamwambia wewe kazi yako itakuwa kumnyesha mfalme pombe, wewe utauawa. Basi yule ambaye kwamba hakuuawa, Yusuf alimwambia udhkurni inda rabbik, ukifika kule taja wewe kama mimi niliambiwa kwamba nitakuja kusulubishwa au mwenzangu atasulubiwa au mimi, hebu nitaje kisa hiki ili upate kujua habari za huku jela. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin, kasahau ile mtu hakumtaja mpaka mfalme alipoota. Alhasil, mfalme alipoota ndoto ile, yule bwana aliyokuwa amebakia akamwambia nitumeni, akatumwa. Alipokuja akamwambia Yusuf, ayuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin khudr wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Sikiliza, alipokuja tu anamwambia Yusuf, nimetumwa. Umetumwa nini? Mfalme kaota ng'ombe saba walilona, wala kula ng'ombe saba zilizokonda na visuke saba vimejaa, vingine vimekauka. Hebu niambie tafsiri yake nikawajuze wasiojua. Qala tazrauna sab'a sinina da'aban, pale pale Sayyidina Yusuf akatoa tafsiri, mtalima kwa muda wa miaka 7, kwa sababu kutakuja njaa kwa miaka 7, mtakachokilima mtakihifadhi, kwa sababu mtakuja kukitumia baadaye. Tumieni kidogo tu, itakuja miaka 7 ya dhiki, mtatumia katika miaka 7 hilo kile mlichokipata katika miaka 7 ya faraja. Na hii ndio tafsiri ya ndoto ya mfalme wenu. Kwanza wamekufunga, wamekuonea. Pili, wamekuadhibu.
Wamekusingizia mambo, sasa wanakuja na ndoto zao wameziota za ajabu ajabu, unawatafsiria. Wallahi ningekuwa mimi ningewaambia nitoeni jela kwanza ndo nikutafsirie ndoto yenu. Mnaniadhibu, kumbe mna haja na mie. Ungewaambia watu kumbe mie mtu muhimu kweli katika society, watu wote huko hawajui, najua mie.